السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحكيم الخالق العظيم الحليم الصادق الرحيم الكريم الرازق، رفع السبع الطرائق بدون عمد ولا علائق، وثبت الأرض بالجبال الشواهق، تعرف إلى خلقه بالبراهين والحقائق، وتكفل بأرزاق جميع الخلائق، خلق الإنسان من ماء دافق، وألزمه بالشرائع لوصل العلائق، وسماحه عن الخطأ والنسيان فيما لا يوافق. أما بعد، ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na fadhila zake nyingi sana kwetu sisi, kutujalia kuwa katika ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kutujalia kuwa ni katika Waislamu wenye kushikamana na manhaji. Na tuendeleeni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutudumisha katika ibada, aendelee kutudumisha katika taa mpaka mwisho wa uhai wetu. Naam, walillahi alhamdu. Ikiwa tunaendelea na darsa katika kitabu Tauhid cha Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, walillahi alhamdu. Leo tutaingia katika mlango unaosema ma jaa anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin, yaliyokuja katika dalili ya kwamba sababu ya kukufuru kwa mwanadamu, sababu iliyopelekea mwanadamu kuingia katika ukafiri na kuiacha dini yake ni kuchupa mipaka kwa watu wema. Kuchupa mipaka kwa watu wema, yani kuna wale wema waliokuwa katika wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wakawa ni katika wema, lakini kuna miongoni mwa wanadamu kwa ule wema waliokuwa nao hao baadhi ya watu ikawa ni sababu ya wao kuchupa mipaka na kuwaona kwamba wanastahiki kuabudiwa ama wana chochote miongoni mwa anavyostahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mlango wa leo ni huo, sababu iliyopelekea mwanadamu ama sababu iliyopelekea mwanadamu kuingia katika ukafiri na ikawa ni sababu ya kuiacha dini yake ni kuchupa mipaka ama kupita mipaka kwa watu wema. Munasabatu albab likitabi tauhid, munasab wa kuwepo mlango huu katika hiki kitabu Tauhid. Anasema al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah anna al-musannifa rahimahullah ta'ala lamma bayyana ba'd ma yaf'aluhu 'ubadu al-qubur ma'a al-amwat min ash-shirki al-mudad lit-tauhid arada fi hadha al-bab an yubayyina as-sababa fi dhalika liyuhdhara wa yujtanaba wa huwa al-ghuluw fi as-salihin. Pindi ambapo muallif Sheikh rahimahullah Naam, anasema al-Allama al-Fawzani hafidhahullah, pale ambapo al-musannif Sheikh al-Mujaddid rahimahullah alipobainisha huko nyuma tuliposoma baadhi ya matendo ambayo matendo hayo yanafanywa na wale ubadul qubur, Wenye kuabudu makaburi na wale wenye kuabudu maiti kwa kisingizio kwamba ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Na wapo watu ambao wanakwenda kuabudu makaburi, wapo watu ambao wanakwenda kuomba wafu kwa kisingizio ya kwamba ma na'buduhum, sisi hatuwaabudu, sisi hatukuwa ni wenye kuwaabudu hawa, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, tunataka tu waweze kutukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yote hayo yalikuwa ni katika shirki, shirki ambayo inakwenda kinyume ama inapingana na tauhid. Sasa ndipo akataka akaweka huu mlango, arada fi hadha albab, akiwa anakusudia ama anataka katika huu mlango an yubayina sababa fi dhalik, kubainisha sababu, yani sababu ambayo inapelekea watu mpaka kwenda kwenye kuomba makaburi ama kuabudu makaburi. Na ameweka hapa kwa sababu gani? Liyuhdhara wa yujtanaba, ili watu waweze kuwa na tahadhari na waweze kujiepusha nayo hiyo sababu ambayo inapelekea watu kwenda kuomba makaburi ama kuabudu wafu na makaburi. Wa huwa alghulu fi salihin, ni kuchupa mipaka kwa watu wema. Wale wema ama watu wema wakawaona kwamba ni wema hawa ama ni mawalii, ni mashekhe wao. Ikafika mahali watu wakachupa mipaka, wakavuka mipaka kabisa, wakaona kuwa hawa ndio kila kitu kwao. Na hili ni janga kubwa leo, ndugu zangu katika imani, hili ni janga kubwa leo kwa hao baadhi sufi, baadhi ya masufi wanachupa mipaka katika kuwasifu au kuwatukuza mashekhe wao au mawalii wao, jambo ambalo ni hatari sana, jambo ambalo liliwaangamiza wale waliokuwa kabla yetu katika Mayahudi na Manasara, kama alivyoiweka hapa aya, anasema wa qauli llahi azza wa jal, na kauli yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa inayosema ya ahlal kitab, enyi ahlul kitab. Na ahlul kitab wanaokusudiwa hapa humul yahudu wan nasara, ni Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaita baada ya kuwaona kwamba wao walikuwa wakichupa mipaka, akawaambia la taghlu fi dinikum, la taghlu fi dinikum ay la tataaddu ma haddada Allahu lakum, musivuke mipaka mliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Faghala an-nasara fi al-masihi wa ghala al-yahud fi Uzair. Manasara kama tunavyoona walichupa mipaka kwa Nabiyullahi Isa alayhi salam, yani walichupa mipaka tunavyoona manasara. Na tukisema kuchupa mipaka, manake walivuka ile mipaka waliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Isa bin Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalu sala wa atamu taslim alikuwa ni nabiyullah wa rasuluhu, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini manasara walivuka mipaka, wakachupa mipaka kwake yeye, wakamuona kwamba wapo waliosema Ibnullah ni mtoto wa Mwenyezi Mungu ama ni mtoto wa Mungu, na wapo waliosema kuwa yeye ndiyo Mungu, na wapo wakaona kadha wa kadha katika kuchupa mipaka. Na Mayahudi nao walivuka mipaka kwa Uzair kama tunavyopata kuelezewa katika suratu At-Tauba. Walichupa mipaka kwa Uzair, wakamuona kuwa naye ni Mungu ama ni mwana wa Mungu, baada ya yale yaliyotokea kwa Uzair, ambaye huyu Uzair alikuwa ni mja mwema, hakuwa nabii, lakini alikuwa yeye ni mja mwema. Kwa hivyo wapo waliochupa mipaka kwa manabii na mitume, na wapo waliochupa mipaka kwa watu wema na mawalii, kama tunavyoona leo hii baadhu ubadul qubur waliyadhu billah, kama tunavyoona leo hii mpaka wale watu ikawapelekea kwenda kuomba makaburi ama kuona kuna makaburi yana utukufu na baraka. Sababu ilikuwa ni nini? Ni kuchupa mipaka kwa wao, kuvuka ile mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Kisa cha Isa nafikiri ni maarufu, kinafahamika, lakini cha Uzair tukipata wakati tutakuja kukieleza na tutaeleza kwa nini Mayahudi walivuka mipaka kwake yeye, kwa sababu huyu Uzair miongoni mwa maajabu yaliyotokea, Allah subhanahu wa ta'ala alimfisha takriban miaka 100. Uzair alifishwa na Allah takriban miaka 100, kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamrejeshea uhai, akarudi tena kuwa hai. Sasa Mayahudi baada ya kuona hili wakamuona kuwa yeye labda ni Mungu ama ni mwana wa Mungu ama ni kadha wa kadha, mpaka kupelekea kumwabudu ama kumuomba. Nafikiri tunafahamiana na tunakwenda pamoja mpaka hapo. Na almaana alijmaliyu lilaya, maana ya moja kwa moja iliyopo katika hii aya. Aya ipi hiyo tuliyokuwa nayo leo? Ya ahlal kitab, enyi mliopewa kitabu, na hapa wanakusudiwa Mayahudi na Manasara. Allah akawaambia la taghlu fi dinikum, musichupe mipaka katika dini yenu, bimaana musipite ile mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekeeni. Allah amekuwekeeni mipaka, musichupe mipaka hiyo ama musivuke mipaka hiyo. Huyu ni mja amewekwa, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, musivuke mipaka yenu hiyo, kwa sababu ndiyo sababu iliyopelekea wengi katika wao kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Al-Allama Al-Fawzan katika hii aya, yanha Allahu al-yahuda wan-nasara an at-ta'addi ma haddada Allahu lahum bi an la yarfa'u al-makhluqa fawqa al-manzilatihi allati anzalahu Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza hapa, tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza Mayahudi na Manasara kuvuka ile mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa wao. Mipaka gani hiyo? Wasiwanyenyue viumbe, wasiwanyenyue viumbe katika mukawapeleka katika ile manzila, mukawanyenyua zaidi, mkaweka katika ile nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka katika nafasi hiyo. Yani wawekeni viumbe katika nafasi zao, wala musichupe mipaka kwa wao. Wawekeni viumbe katika zile nafasi walizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala musiwanyenyue viumbe juu ya zile sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea, na ikawa ni sababu ya nyinyi kupelekea kuwaweka hao viumbe katika sehemu ambayo la tambaghi illa lillah, sehemu ambayo haiwahusu ama hawaistahiki, haiwapasi wao kuwa na nafasi hiyo illa Allah subhanahu wa ta'ala. Usifike stage kama hiyo mkawanyenyua viumbe katika kuwasifu ama kuwatukuza mpaka mkawaonelea kwamba hawa wanaweza kukidhi haja zetu, wanaweza kutusaidia tukiwa na shida, tunaweza tukawakimbilia, ama tukitaka hifadhi, ulinzi, mambo ambayo kwa yale mambo ambayo hakuna anayeweza kuyafanya ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale mambo ambayo hakuna anayeweza kuyafanya ila Allah subhanahu wa ta'ala, basi haistahiki kupelekwa kwa viumbe, na wala haistahiki wewe uchupe mipaka, uvuke mipaka ya katika viumbe, mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeweka, yani ukavuka sasa ile mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweka. Na pia vile vile katika aya hii ikiwa ni munasab, anasema Sheikh Al-Fauzan anna fiha, ndani ya hii aya, annahya anil ghulu mutlaqan. Hii aya ndani yake kuna makatazo juu ya kuchupa mipaka vyovyote vile, yani kivyovyote vile kuchupa mipaka haifai, yani kuvuka mipaka. Sijui niweke Kiswahili gani ili iweze kueleweka, lakini natumai mtakuwa mnanielewa. Yani kuchupa mipaka, yani kile kitu kimewekwa kwa makadirio maalum ama kwa kiasi maalum, alafu ikatokea wewe ukachupa mipaka katika kitu kama hiko ama katika hali kama hiyo. Naam. Fayashmalu alghuluwa fi salihin walkhitab wa in kana li ahli alkitab. Na hii inakusanya watu kuchupa mipaka kwa watu wema, ikiwa hii ni mazungumzo haya walikuwa wakielezewa ama wakielekezewa ahlul kitab, Lakin fa innahu amun yatanawalu jamia al-umma tahdhiran lahum. Hii aya hapa tunaona Allah subhanahu wa ta'ala aliwaelekezea ahlul kitab, ya ahlul kitab, enyi watu wa kitab. Lakini hii aya ni amun, yani inaenea makatazo yake haya ya watu kunako kuchupa mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakavuka ile mipaka katika dini, wakafika huko sehemu ambako hawastahiki wao kufika. Haya makatazo yanaenea katika umma wote, tahdhiran lahum, na hii ikiwa ni tahadhari kwa wao, wanapewa kuweni na tahadhari, ayafalu fi nabiyihim, wasifanye hayo, wasivuke mipaka kwa manabii wao, kwa mtume wao, wasalihihim, na wasichupe mipaka kwa watu wema wao, wakawaona kwamba hawa ni mawalii wanaweza kufanya kadha wa kadha. Na hayo kufanya hivyo, kuchupa mipaka, hayo ni matendo ya kinasara, fi'la nasara, waliyafanya hayo manasara fil masihi, kwa Masihi, yani tukisema Masihi hapa anakusudiwa Isa bin Maryam. Waliyafanya hayo manasara, tunaona na leo tunashuhudia walivyochupa mipaka kwa Isa bin Maryam. Isa bin Maryam alikuwa ni mtume wa Allah, alikuwa ni nabii, alikuwa ni mja wa Allah, lakini manasara wakachupa mipaka kwake yeye, wakamuona kuwa yeye ndio Mungu, ama wakamuona kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Walyahud, na Mayahudi nao walichupa mipaka fi Uzair, kwa Uzair ambaye huyu Uzair alikuwa ni mja mwema miongoni mwa waja wema ambao waliwachagua Allah subhanahu wa ta'ala. Wakachupa mipaka kwake yeye, wakawa wanapeleka ibada kwake yeye, wakimpeleka dua kwake yeye, na ni jambo ambalo halimstahiki kupelekewa yoyote ile isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiri tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo watu wajiepushe na kuchupa mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kile ambacho kimewekwa basi kiweke vile vile kama alivyokiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wa kuwa kimewekwa na Allah, maanake hata kama ni mtume, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amemweka katika daraja hiyo, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi yafaa tuheshimu kama ni mtume, tumuweke ile sehemu aliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala sisi tusichupe mipaka zaidi ya aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutakuja kuona huku watu walivyoangamia kwa kuchupa kwao mipaka kwa mitume na watu wema. Kuna watu wema ambao naam tunashuhudia ni wema, pengine ni mawalii wa Allah, ni mashekhe, ni walimu wetu wanatufundisha, lakini haifai kwetu sisi tukachupa mipaka kwa wao mpaka ikafika mahali tukaona ni wanafaa sisi kuwapelekea dua, tukawaomba wao, tukawategemea wao, tukataka hifadhi kwao, misaada ya ambayo hakuna anayeweza kutoa ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hili ni jambo ambalo halifai, hii ni shirki, kwa sababu hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ni mwema, sisi tumuweke ile sehemu aliyowekwa na Allah, wala tusichupe mipaka zaidi. Ma yustafadu min al-aya, faida tunazipata katika hii aya. Faida ya kwanza anasema al-Allama al-Fawzan hafidhahullah, tahrimu al-ghulu fi al-ashkhas wal a'mal wa ghairi dhalik. Kuna uharamu, kuna makatazo hapa ndani ya watu kuchupa mipaka kwa watu ama kuwatukuza watu sana mpaka ukachupa mipaka, yani kuwatukuza watu mashekhe ama mawalii na kadhalika. Kuna uharamu, yani hadha haramu, chupa mipaka zaidi, ukamnyenyua mtu katika ile manzili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemweka, wewe ukamnyenyua zaidi, ukaona hapana, hii hastahiki, la, hili jambo ni haram, hili jambo halifai, bimaana ni shirki hii. Wal a'malu, pia vile vile watu kuchupa mipaka katika kufanya matendo, matendo tu haya ya kawaida ambayo sisi tumewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kuchupa mipaka pia ni jambo ambalo halifai. Mfano mzuri katika ile hadithi maarufu, wale masahaba ambao walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni ndefu hapa, mimi nitaichukua tu bil ikhtisar. Mmoja wao baada ya kufika pale, wakawa na jinadi, kila mmoja akasema, mmoja wao akasema, mimi nitasimama usiku mzima, yani mimi nitasimama usiku maisha yangu yote, mimi nitakuwa nasimama usiku wala sitalala hata kidogo, wala hata siku moja mimi sitalala.
Mwingine naye akasema mimi nitafunga maisha yangu yote, wala hakuna hata siku moja ambayo nitaacha kufunga, mimi nitafunga maisha yangu yote. Naye mwingine akasema mimi nitaishi hivi hivi, wala sitaoa, sioi mimi, takaa nijishughulishe, nijiweke bize na ibada. Bimaana hao walikuwa na mawazo ya kuona kwamba hizi ibada ambazo zimewekwa na Allah mbona kama hapana hazistahiki, mbona hazitoshi, sisi sasa tutafanya hivi. Wakajiwekea haya na habari hizi zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuna masahaba wanafanya haya. Yani mmoja amesema mimi sita lala usiku hata siku moja, mimi nitakuwa na kesha tu kufanya ibada kila siku, mimi nitakuwa na kesha kufanya ibada usiku tu, mimi silali usiku. Mwingine akasema mimi nitafunga maisha yangu yote, wala sitafungua hata siku moja, nitakuwa nikifunga tu. Mwingine akasema mimi sintaoa, tajishughulisha na ibada, sintaoa. Akaona kwamba kuoa kutampelekea yeye kushughulika na ibada. Habari hizi zilipofika kwa Mtume, Mtume akawaambia la ana atqakum, mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko nyinyi, lakini mimi ninaoa, niko na wake, nafunga, kuna siku nafunga, kuna siku sifungi, nakula, kuna siku nasimama usiku naswali, kuna siku napumzika. Sasa musichupe mipaka hivi. Maana hii ni watu kuchupa mipaka katika amali, katika matendo, kufanya matendo kaonekana kwamba haya matendo yaliyowekwa na Allah hayatoshi, sasa sisi tufanye zaidi ya hapa. La, pia ni jambo ambalo halifai. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka khamsa salawat fi kulli yawmin wa layla. Allah ameweka swala tano kila usiku na mchana. Sasa wewe ukaona swala tano ni kidogo, ngoja mimi niweke ziwe saba. Hii ni kuchupa mipaka katika dini, katika amali. Nafikiri tunafahamiana kwa uzuri. Barakallahu fikum. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, arraddu ala alyahudi wan nasara waman shabahahum fi ghuluwihim fi al-ashkhasi wal a'mali wa ghairi dhalik. Hapa ndani yake kuna kuwarudi Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Manasara na wale wenye kujifananisha nao. Ndugu zangu katika imani, Uislamu unatukataza sisi kujifananisha na Mayahudi na Manasara, hasa inapofika katika masala ya aqida, hasa inapofika katika masala ya ibada na itikadi. Uislamu unaharamisha, haramun kabisa Waislamu kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika masala ya ibada, aqida, masala ya itikadi ni haramu. Hasa tukifika katika haya masala ya ghulu, kuchupa mipaka, kuwatukuza watu mpaka kufika mahali wakaonekaniwa hawa watu wanaweza kufanya kadha wa kadha. Leo hii tunaona kwa manaswara huko watu wametukuzwa mpaka wamevikwa stage, wanaitwa manabii. Ukuta kuna nabii sijui Mwamposa, kuna nabii sijui John Dave, kuna manabii wengi sana leo hii katika Mayahudi huko na Manasara, wale viongozi wao wako katika manabii na wakajitangaza na wakapewa kabisa jina hilo na wakatukuzwa, wakaona wao kwamba ndio watu wakiwa na shida wanawakimbilia wao. Nafikiri tunashuhudia haya wazi, wazi kabisa kwa Manasara. Kuna watu miongoni mwao wakaitwa kuwa hawa ni manabii, wanaweza sijui vipofu wanaona, viwete wanatembea, walemavu kadha wa kadha. Watu wakawapelekea matatizo yao na shida zao na kwenda kuwaomba, nimekuja naomba nisaidie kadha wa kadha. Sasa mtihani huu ambao uko kwa hawa manasara, waliyadhu billah, na leo tunaona baadhi ya Waislamu, kuna baadhi ya mashekhe mawalii na wenyewe wamefanywa kuwa wanaweza kufanya haya, wakapelekewa ibada, wakapelekewa maombi, wakaenda kuombwa kinyume na Allah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili ni jambo ambalo halifai, kwa sababu Allah aliwakataza hao, na pia vile vile ni haramu kwetu sisi hasa kujifananisha na hao, kwa sababu kufanya hivyo ni kujifananisha na wao. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu naye ni katika wao. Hata huku kumsifu Mtume, nafikiri huku mbele tutaona makatazo ya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam tukifika katika hadithi, maanake hapa tupo katika dalili za aya. Tukifika katika dalili za hadithi tutaona huko Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kumsifu sana mpaka ikafika ikachupa mipaka, kama walivyofanya manasara wa Isa.
Walimsifia sana na kwa yale aliyokuwa akiyafanya. Tunafahamu, naam, tunafahamu Nabiullahi Isa alayhi salam alikuwa na uwezo biidhnillah, alikuwa akihuisha kilichokufa biidhnillah, alikuwa kweli akimponya kipofu biidhnillah, Nabiullahi Isa. Sasa wale waliokuwa naye walimsifu mpaka leo tunaona wapo walioendelea kumsifu mpaka wakamuona kuwa yeye ni Mungu ama yeye ni mwana wa Mungu ama kadha wa kadha, katika kuchupa mipaka katika dini yao, waliyadhu billah. Sasa wapo pia watu leo hii mpaka wanamsifu mtume mpaka wakachupa mipaka katika hali hiyo. Tutakuja kuona hapa mbele mpaka tungwa kaswida, sio kaswida inaitwa Burda na nyinginezo huko katika maneno ya kumsifu mtume, lakini maneno ya shirki, maneno ya shirki. Huwezi sema eti mtume ndo ana elimu ya kujua lauhil mahfudh huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtume anafahamu vipi lauhil mahfudh? Na huko hakuna anayefahamu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mtume yeye anazo siri zote za ulimwengu duniani, na ipo, nafikiri mtakwenda kutafuta hii kasida inaitwa Burda aliyomsifu mtume hapa, amemsifu mtume akafanya ghulu, chupa mipaka katika kumsifu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, alhathu ala luzumi al-i'tidal fi ad-dini wa jami'i al-umuri baina janibai al-ifrat wat-tafrit. Mahimizo ya watu kushikamana na ule ukati na kati katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani shikamana na kati na kati, fanya uadilifu katika dini ya Allah, shikamana na ule ukati na kati, usijifanye kwamba wewe ni mcha Mungu sana kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Usijifanye kwamba wewe ni mcha Mungu zaidi ya hapa. Yani umekuta jambo limewekwa na Mtume ni hivi, wewe ukaona la, ngoja mimi nifanye nizidishe. La, Mtume alikuwa ni mcha Mungu zaidi kuliko yoyote ule katika walimwengu. Kwa hivyo sisi tunapata mahimizo hapa kushikamana na ule ukati na kati, kufanyia uadilifu, wastani, tuwe na wastani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yote yale tuweze kuyaepuka na tuweze kuepuka hizi mambo mawili, alifrat wa tafrit, yani kuchupa mipaka katika dini na kupunguza au kuwa na uzembe katika ibada ama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kuchupa mipaka, kuongeza vitu huko, ukazidisha mambo ikawa ni ghuluu. Sasa hilo ni jambo ambalo halifai, na pia vile vile kupunguza ama kufanya uzembe ama kuzembea katika dini pia ni jambo ambalo halifai. Bimaana ndio maana ikatakikana tuwe na ukati na kati, tuwe na ukati na kati katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya mwisho, atahdhiru min ashirki wa asbabihi wa wasailihi. Tunapata kuona hapa tahadhari, yapasa sisi tuwe na tahadhari katika shirki, na pia vile vile tuwe na tahadhari katika sababu zinazopelekea katika shirki pamoja na njia zake tuweze kuziepuka. Kwanza tuweze kuepuka nini? Sababu zinazopelekea watu katika shirki. Pia vile vile tuweze kuepuka njia ambazo zinaweza kuwapelekea watu katika shirki. Tukishaona hii ni sababu ya mtu kumpelekea katika shirki ama ni njia inayoweza kumpelekea mtu katika shirki, tuweze kujiepusha. Na tukiingia katika athar, tukiingia katika hadithi, anasema hapa Sheikh Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah fi sahih, yani fi sahih al-Bukhari, sio sahih al-Bukhari, an Ibn Abbas, athari hii kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, fi qawlihi ta'ala, qawli ya Ibn Abbas radiyallahu anhu katika kuifasiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tunafahamu katika masahaba huyu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah subhanahu wa ta'ala, nafikiri tulieleza huko nyuma, Allah alimpa ilmu katika masahaba. Huyu alikuwa ni ulama usahaba, alikuwa na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa. Pia aliweza kuifasiri Qur'ani huyu sahaba radiyallahu anhuma. Sasa katika kuifasiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyopo katika suratu Nuh aya 23, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Katika kuifasiri hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu la tadharunna alihatakum, watu wa Nuhu walipokuwa wakilinganiwa Na Nabiullahi Nuh alayhi salam. Nuh alikuwa akiwalingania watu, na tunafahamu na tulishawahi kueleza sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtumiliza Nabiullahi Nuh ni baada ya watu kuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakiabudu hawa watu wema ambao walikuwa ni watu wema, kama vile mlango wetu wa leo unaosema miongoni mwa sababu za wanadamu kuingia katika kufur na kuiacha dini yao, alghuluw fi salihin, ni watu kuchupa mipaka kwa watu wema. Sasa hawa Waddan, huyu Waddan, Suwa'an, Yaghutha, Yauqa pamoja na Nasra, hawa walikuwa ni wema, walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya hapo ndipo ikaja fitna, Ibilisi akawapambia watu, kama hapa anavyotufasiria Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema katika kuifasiri hii ambayo ni hii ni athar ipo katika Sahihu al-Bukhari, anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala hadhihi asma'u rijali salihin, haya yalikuwa ni majina ya watu wema. Yani huyu Waddan, Suwa'an, Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, haya yalikuwa ni majina ya watu wema. Min qaumi Nuh, katika watu wa Nuh, katika zama za Nabiiullah Nuh. Falamma halaku, pindi walipokufa, pindi walipoondoka hawa, auha shaytanu ila qaumihim, shaitani akawapa wahi, akaenda kuwashawishi wale watu, ay waswasa wa alqa ilayhim Iblis, shaitani akaenda kuwashawishi, akawatia wasiwasi wale watu. Nafikiri kisa kile maarufu, akaenda akawashawishi wale watu, yani hawa watu hawa wema hawa watu watano hawa wema, Waddan, Suwa'an, Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, walikuwa ni watu wema kabisa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walipokufa, Ibilisi akawaendea wale watu akawaambia, jamani, mmeona hawa watu wema wamekufa hawa, sasa nyewe wenyewe mnajua walikuwa ni watu wema, sasa mnaonaje mkatengeneza masanamu yao ya mkatengeneza masanamu mkaweka mfano wa sura zao katika yale masanamu, mkayachonga vizuri, mkaweka mfano wa sura zao, ili mkiwakumbuka mnakwenda kuangalia haya masanamu, yatawakumbusheni watu wema hawa waliokuwa, si mnashuhudia walikuwa ni watu wema. Ibilisi akawashawishi wale watu, aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban wasammuha biasmaihim. Ibilisi akawashawishi watengeneze yani ansaban asnaman musawwaratun ala suwarihim, watengeneze masanamu ambayo yatakuwa na mfano wa zile sura zao hawa watu wema hawa watano, na pia vile vile wayape majina, wayaite kwamba hili ni sanamu tumelitengeneza mfano wa sura ya Waddan, ama hili ni sanamu tumelitengeneza mfano wa sura ya Suwa'an, ama Yaghutha, ama Yauqa, ama Nasra. Wakatengeneza haya masanamu wakayapa majina. Kisha baada ya hapo kile kizazi kilivyomalizika, manake wale walikuwa kwanza hawayaabudu, wametengeneza tu masanamu, mfano wa sura za wale watu, wakawa hawayaabudu, bali wakiwakumbuka wanakwenda pale, wanakaa, wanaangalia, wanakumbushana, ah, fulani bana Waddan huyu hapa alikuwa mwema sana huyu, Yaghutha huyu, Yauqa, Nasra, Suwa'an, walikuwa wakikumbushana katika vile vikao vyao. Baada ya hapo wale walipofariki, kikaja kizazi kingine, wale watu wameshafariki wote, wanajua wao walikuwa ni watu wema. Kilipokuja kizazi kingine, Ibilisi akawaendea na kuwashawishi, jamani, mmeona hii masanamu hii, hii ni miungu ya baba zenu ilikuwa. Kwa hivyo waliyafanya hayo, faalu walam tu'bad hatta idha halaka ulaika wa nusiya alilm ubidat, kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pindi walipokufa wale watu, kilipokuja kizazi kingine, Ibilisi akawashawishi kwamba jamani, haya mnayoyaona haya masanamu walikuwa kiabudu baba zenu, baba zenu walikuwa kiabudu, ndio ilikuwa miungu yao hii. Kwa hivyo na nyinyi ndio miungu yenu hii, endeleeni kuiabudu. Si mnaona imetengenezwa hii, Waddan, Suwa'an, Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, ni miungu hii. Kwa hivyo wakaanza kuiabudu, wakaifanya kuwa ni miungu, bimaana walichupa mipaka katika alghulu, walifanya ghulu fi salihin, walichupa mipaka katika watu wema.
Kwa hivyo hii ni athar ambayo inaelezea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika kuifasiri hii aya. Hadhihi asma'u rijalin salihina min qaumi Nuhin falamma halaku awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban wasammuha biasmaihim fafa'alu walam tu'bad hatta idha halak ulaik wa nusiya al-ilm ubidat. Akhrajahu al-Bukhari, anayepokea athar hii al-Imam al-Bukhari. Waqala Ibn al-Qayyim, na anasema Ibn al-Qayyim, qala ghayru wahid min as-salaf, anasema wengi asiyekuwa mmoja katika salaf, lamma matu, pindi walipokufa hawa watu wema hawa, akafu ala quburihim, akafu yani walifanya itikaf katika makaburi yao, thumma sawwaru, kisha wakatengeneza picha mfano wa hawa watu. Sawwaru yani wakatengeneza picha mfano wa hawa watu, walichonga haya masanamu wakayatengeneza mfano ya picha za wale watu wema waliokuwa. Sawaru tamathilahum thumma tala alaihim al-amadu fa'abaduhum, ulipopita muda mrefu huko ikawa ni sababu ya wao kuabudiwa. Ibilisi alipokuja akawapambia wale watu kadha wa kadha, ikawa ni sababu ya wale watu kuingia katika kuabudiwa. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Na almaana alijmali lilathar, maana ya ujumla ama maana ya moja kwa moja iliyopo katika athari hii, yufassiru Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas radiyallahu anhuma anafasiri katika hii aya, hadhihi alaya alkarima, bianna hadhihi alaliha allati dhakara Allah annahu qauma Nuh, ama bianna hadhihi alaliha allati dhakara Allah anna qauma Nuhin tawasaw bilistimrari ala ibadatiha ba'dama nahahum nabiyuhum Nuh alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaifasiri aya hii Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hii miungu hii ambayo hawa watu wa Nabiullahi Nuh walikuwa wakiabudu, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitaja tena kwa majina kabisa katika Qur'ani, walihusiana baada ya kuwa Nabiullahi Nuh alikuwa akiwakataza wao, wakawa wanahusiana, ni tawasau bil istimrar ala ibadatiha, wakahusiana kwamba tuendeleeni bana. Waqalu la tadharunna alihatakum, wakaambizana bana, msiache miungu yenu hii, msiwaache hii miungu yenu, wala msiwaache Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Wakawa wanahusiana kuendelea baada ma nahahum nabiyuhum Nuh alayhi salam, baada ya kuwa wamekatazwa na nabii wao Nuh alayhi salam an shirk billah, annaha fi asli asma'i rijalin salihin minhum, na hii imekuja katika asili ya majina ya watu wema wao waliokuwa, walikuwa ni watu wema hawa, kama tunavyoona leo hii. Yani ndugu zangu, tunapotolewa mifano kama hii, nafikiri leo hii inadhihirika, wapo watu wema leo hii, wema kabisa katika watu wema, lakini pindi wanapokufa watu wanawafanya kuwa ni yale makaburi yao, kwanza wanaijengea zile kaburi zao, wanazijengea pale, wanaweka kama ni wanajengea, wanaweka uzio, wanaweka kadha wa kadha, wanaweka ya kuweka pale, kisha wanaandika na jina kabisa, hadha sheikhu fulani bin fulani bin fulani bin fulani, alikuwa ni fulani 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 kadha wa kadha wa kadha. Watu wakaona sasa, hai, na hapa sasa tunaweza kupeleka ibada zetu hapa, tunaweza kupeleka kadha wa kadha, tunaweza kufanya kadha wa kadha, na filhali ni mambo ambayo ni shirki, kama walivyofanya watu wa Nuh alayhi salam, kama walivyofanya watu wa Nuh alayhi salam kwa miungu yao. Tena wakawa baada ya kuya Nuh akawa anawakataza tena, Nuh aliwakataza sana, alifanya kazi kubwa Nabiullahi Nuh, miaka karibu 950 akifanya kazi hii ya da'wa, kuwalingania watu an i'budu llaha wattaquhu wa ati'un.
Ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, kama ilivyokuja katika aya. Kwa hivyo Nabii Allah Nuh aliwakataza sana hawa watu, lakini bado wao wakaendelea kuhusiana baada ya kuwa wamekatazwa na Nabii Allah Nuh, na ikiwa asili hawa watu walikuwa ni watu wema, asili hawa watu walikuwa ni watu wema. Ghalau fihim, yani walichupa mipaka kwa wao, bitawsili shaitan, kwa bitaswili shaitan, kwa ule upambaji ambao shaitani alikuwa akiwapambia akawashawishi, bitaswili shaitani lahum hatta nasabu suwarahum, shaitani aliwapambia akawashawishi mpaka wakatengeneza sura mfano wao, wakatengeneza masanamu wakaika sura mfano wa hao. Faala al-amr bihadhihi suwar ila an sarat asnaman tu'badu min duni llah, likaendelea hilo jambo kwa hizi kama tulivyoona, yani baada ya kuwa Ibilisi amewaambia tengenezeni masanamu tu mfano wa sura zao, mumu naenda tu mkiyakumbuka, mkiwaangalia muwakumbuke. Lakini jambo muda ulipopita, kama anavyosema Ibn Qayyim, fatala thumma tala alaihim al-amadu fa'abaduhum, muda ulipopita mrefu, kile kizazi kilipomalizika, Ibilisi akawajia tena, jamani, hii misanamu ama hizi zilizotengenezwa hapa mfano wa sura za watu wema, hawa walikuwa ni miungu, baba zenu walikuwa wakiabudu, kwa hivyo na nyinyi abuduni. Kwa hivyo wakaanza kuiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama dhakarahu Ibn al-Qayyim rahimahullah, na yale aliyotaja Ibn al-Qayyim rahimahullah, huwa bimaana ma dhakarahu al-Bukhari, illa annahu dhakara anna uqufahum ala quburihim kana qabla taswirihim, kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim, ikiwa ni yale ambayo ameyapokea ama naam, ikiwa ni kwa maana ya yale aliyoyataja al-Imam al-Bukhari kwamba hili la wao walianza, yani kwanza walianza kufanya itikafu katika makaburi yao kabla ya kuanza kuyatengeneza zile sura kwa mfano wa masanamu yao. Kwanza mwanzo walianza kufanya itikafu katika makaburi yao. Fahuwa yudhifu ila ma sabaqa anna al-uqufa ala al-qubur sababun liibadatiha aidan. Hii ikawa nimeongeza, ikawa ni sababu ya kuongeza faida hapa ya yale yaliyotangulia, kwamba hawa mpaka sababu iliyopelekea mpaka kuanza kuabudu hawa, kuwaona kuwa ni miungu, wakawafanya kuwa ni miungu, sababu kubwa ilikuwa ni nini? Faida ambayo imeongezeka hapa kwamba sababu kubwa ilikuwa ni kuanza kwenda kuyatukuza ama kuanza kwenda kuwatukuza katika makaburi yao, ilikuwa ni kufanya itikafu katika makaburi yao. Al-uqufa ala al-qubur sababun liibadatiha aidan, miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea hawa watu kuwa ni miongoni mwa kuabudu hii miungu mingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ni wao kwenda kufanya i'tikaf katika makaburi yao. Walianza mwanzo kutukuza makaburi yao, hii ikawa ni sababu mpaka wakaanza kuwatukuza pia na wao, kama tunavyoona leo baadhi ubadul qubur namna wanavyofanya pindi wanapoingia kuyatukuza yale makaburi ya watu wao wema, kuyajengea, kuyafanya kadha wa kadha, kuwekea uzio, wengine mpaka wakajenga ndani ya msikiti makaburi. Huwa mwanzo wakaanza kwanza kuyatukuza yale makaburi, wakaanza mwanzo kuyatukuza, yakatukuzwa yakatukuzwa, mwisho wa siku inaonekana haya ni ya kuabudiwa, kama vile wanafanya misikiti. Makaburi imefanywa sasa misikiti, takhadhu qubura awliyaihim masajida, wamefanya makaburi ya mawali wao kuwa ni misikiti, wakawa wanaiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Munasabatu al-athar lilbab annahu yadullu ala anna al-ghuluwa fi salihin sababun liibadatihim min duni llah. Athari hii ni dalili pia miongoni mwa dalili ambazo zinaonesha miongoni mwa sababu za mtu kuchupa mipaka kwa watu wema, kuchupa mipaka kwa watu wema, yadullu ala anna al-ghulu, inaonesha kwamba ile mtu kuchupa mipaka kwa watu wema sababu liibadatihim, ndio sababu inayopelekea kwenda kuwaabudu. Mtu akachupa mipaka kwa watu wema, yani kuingia katika kumtukuza, kumnyenyua, kumweka katika daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaruhusu mtu kuwekwa katika daraja hiyo. Hiyo ndio sababu inayopelekea watu katika kuabudu hao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Yadullu ala anna alghuluwa fi salihin sababun liibadatihim min duni llah azza wa jalla, waliyadhu billah. Ma yustafadu min alathar, tukiingia sasa miongoni mwa faida zinazopatikana katika athari hii, kama anavyosema hapa al-Allama al-Fawzani hafidhahullah, anna alghuluwa fi salihin sababun liibadatihim min duni llah. Sababu ya kwanza tunayoipata hapa kwamba kuchupa mipaka kwa watu wema, kuwatukuza zaidi kuliko kuvuka mipaka kwa watu wema, ndiyo sababu ya kuwapelekea watu kuwaabudu hao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarki dini, na pia inakuwa ni sababu ya mtu kuacha dini bilkulli, yani dini kwa ukamilifu wake, bilkulli ya dini inakuwa ni sababu ya mtu kuiacha dini kwa ukamilifu wake, kama vile mlango wa leo tunavyouona. Mlango unasema majaa anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin, iliyokuja sababu ya ukafiri ama sababu inayopelekea mtu kuingia katika kufur, mwanadamu kuingia katika kufur na kuiacha dini yake ama na kuacha dini yao, huwa alghuluw fi salihin, nayo ni kuchupa mipaka kwa watu wema. Toka chupa mipaka kwa watu wema, kama tunaoona walivyofanya hawa qaumu Nuh, walivyofanya hawa watu wa Nuh, walichupa mipaka kwa watu wao wema hawa. Tena wakawa baada ya kuwa Nuh akiwakataza, jamani, msiabudu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika suratu Nuh, wao wakaendelea kuambizana, waqalu la tadharunna alihatakum, msiache miungu yenu, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Na ilivyokuja katika tafsir kama anavyoelezea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hawa walikuwa ni watu wema. Haya majina tunayoyaona Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja, hawa walikuwa hadhihi asma rijali salihin min qaumi Nuh, hawa ni watu wema katika watu wa Nabii Allah Nuh. Falamma halaku, pindi walipokufa, ndipo sasa shaitan akaleta fikra hizi kwa hawa watu kwamba hawa walikuwa ni kwanza watengenezeni, yani fikra iliyokuja kwa Iblis kuanza kuwashawishi hawa watu, watengenezeni sura zao, tengenezeni masanamu ambao mtaweka sura zao hapa, muwe mkiwaangalia munajikumbusha kwa wao, mkumbuke walikuwa ni watu wema kadha wa kadha wa kadha. Nafikiri tunafahamiana kwa uzuri. Sasa ikawa ni sababu ya kuwatukuza wale mpaka wakachupa mipaka, mpaka ikafika mahali sasa wakaona kwamba hawa ndio wenye kuabudiwa, ambapo pia na sisi yatakikana tuwe na tahadhari na jambo hili, tusichupe mipaka katika kuwasifu ama katika kuwatukuza watu wema, kapelekea sababu ya kuabudu, kwa sababu kufanya jambo hilo ni sababu ya kuwapelekea wao kuabudu, yani kuchupa mipaka kwa watu wema ni sababu ya kuwapelekea kuabudu, na pia ni sababu ya kuiacha dini kiukamilifu wake kabisa. Mtu anaweza akaiacha, mtu anaweza akatoka katika dini kabisa kwa yeye kuwatukuza sana watu wema na mawali. Na hii haina maana kwamba tuwadharau, haina maana kwamba tuwadharau wema ama usiwaheshimu, la, wala hii haina maana hiyo eti ukiwaona mashekhe hawa labda usiwaheshimu mashekhe. Hii haina maana hiyo ndugu zangu, la, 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 haina maana hiyo eti usiwaheshimu mashekhe wako mawalii, labda usiwaheshimu wadharau. La, haina maana hiyo. Tuwaheshimu, tuwapende, lakini tusiwanyenyue darja ile darja waliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tusichupe mipaka hiyo, kwa sababu kufanya hivyo ni shirki. Haina maana eti kwamba ukisikia usichupe mipaka kwa watu wema kwamba eti wadharau, usiwaheshimu, bali la, waheshimu, waweke ile sehemu waliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wema, Allah amewapa fadhila hiyo, Allah amewafadhilisha kuwa ni hivyo, ni watu wema, ni mashehe, ni wanazuoni kadha wa kadha, tuwaheshimu, lakini tusichupe mipaka katika kuwatukuza sana mpaka tukawaona kwamba hawa wanaweza kufanya yale mambo ambayo haya hakuna anayeweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, faida ya pili tunayoipata, atahdhiru min at-taswir wa ta'liqi suwar. Nasema al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah, tunapata hapa tahadhari kunako haya mapicha. Tahdhiru min at-taswir, tahadhari tunaipata kunako haya mapicha.
Na mtu kutundika tundika mapicha, la siyama suwara al-udhama, hasa hasa kabisa suwara al-udhama, mapicha ya viongozi ama watu wakubwa. Uta mtu ametengeneza picha, tunaona kama baadhi ya nyumba fulani picha, kuna picha unakuta imetundikwa pale ama imewekwa pale ukutani, alafu anasema hii picha bana, babu yetu fulani ama ndugu yetu fulani ama kiongozi fulani, kiongozi wetu wa kabila ama kiongozi wetu wa ukoo ama mfalme, kiongozi wa nchi, picha imetundikwa pale. Watu wakienda wanakwenda kuiangalia. Ama kuna mahali nafikiri tunashuhudia, tumeshawahi kuona haya, kuna mahali picha imewekwa kubwa ya mfalme ama aliyekuwa kiongozi wa sehemu fulani ama wa nchi fulani ama mfalme wa kabila fulani ama wa mahali fulani, imewekwa ile picha pale, alafu kisha kuna watu wanaenda wanakwenda kutabaruku kupitia ile picha, wanakwenda kutafuta baraka kupitia ile picha. Wanaenda pale, mtu anashika ile picha mpaka kukawekwa na kiingilio, kuna kiingilio maalum kwenda kuangalia hiyo picha. Unafika pale kuna picha unakwenda ukiangalia, unatoa kwanza kiingilio alafu unaenda kuiona hiyo picha. Haya pia ni mambo ambayo watu watakikana wawe na tahadhari nayo. Haijakatazwa mutlaqan, kama hapa anaposema Al-Allama Al-Fawzan, at-tahdhiru, hii ni tahadhari tu inatolewa, watu wawe na tahadhari na mambo hayo, kwa sababu mwisho wa siku itakuja kuwapelekea nyinyi muabudu hiyo picha, kwa sababu tayari mmeshaona labda hii ni picha ya kiongozi wetu fulani ama ni picha ya mheshimiwa fulani, mnaweka pale. Watu wakitaka kuiona kwanza kuna kiingilio, uingie pale. Mwisho wa siku mnaanza kupambiana, hii picha bwana, unajua huyu alikuwa shujaa sana ama alikuwa kadha wa kadha. Ukishika hii picha kidogo kuna vitu unapata. Watu wanaenda wanashika ile picha, wanafanya kadha wa kadha, kuibusu, sijui kuifanyaje. Watu wafaa kuwa na tahadhari na hili jambo, kwa sababu itawapelekea nyinyi katika kwenda kuitukuza hiyo picha na mtachupa mipaka. Mwisho wa siku mnaona sasa hii picha inaweza kufanya kila kitu, waliyadhu billah. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, atahdhiru min makri shaitan wa ardhihi albatil fi suwari alhaq, ama fi surati alhaq. Naam, fi surati alhaq. Atahdhiru min makri shaitan, kuwa na tahadhari katika vitimbi vya shaitan, wa ardhihi albatil fi surati alhaq. Na shaitan huwa na kawaida ya kuipamba ile batil, yani shaitani huwa ana kawaida ya kuipambia ile batil, anaileta ile batil katika njia ya haki. Na siku zote Iblis akitaka kuwaingiza watu katika batil, rehi laana, Iblis akitaka kuwaingiza watu katika batil, siku zote huja na kitu ambacho kinawavutia watu. Ukikiangalia kile kitu kina sura ya khair, yani kile kitu kina sura ya khair, ukikiangalia moja kwa moja, mbona ni khairi hiki? Kama alivyoanza kuwavutia hawa watu, tengenezeni sura mkiwakumbuka watu wenu wema, muwe mnawaangalia. Yani ukiangalia, ni khairi, kwani kuna ubaya gani? Mbona ni khairi tu hii. Ndivyo Ibilisi, ndio kazi yake hiyo. Akitaka kuingiza jambo la batil siku zote huwa atalipambia, linaonekana kama ni njia ya, linafanana kabisa na haki kabisa, linaonekana hii ni haki, lakini kumbe ni batil. Mfano uliokuwa mzuri, haya mambo ya bid'a leo tunayoyaona, mambo ya bid'a leo tunayoyaona, bid'a hizi ambazo zinazuliwa zote, ukiangalia ndani yake kunaonekaniwa kuwa mbona ni jambo ya kheri hii, kwani kuna ubaya gani? Mbona ni kheri? Labda mathalan maulid, bid'a hii, watu wanakusanyika wanasema wanamswalia Mtume. Kwani kuna ubaya gani? Si watu wanamswalia Mtume, watu wanakaa wanakusanyika, sijui wanafanya kadha si yani, ukiangalia nadharia yake ama picha yake ni inaonekaniwa kuwa ni haki, lakini kumbe ni batil. Na hii ni kazi ya Ibilisi. Kazi ya Ibilisi wanawapambia, akitaka kuingiza batil kwa watu wanaileta mwanzo, inaonekaniwa kwamba ni jambo la haki ama inaonekana ni jambo zuri, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna nini? Kwani kuna vipi? Lakini kumbe ndani yake ni batil, waliyadhu billah. Nafikiri tunafahamiana hapa kuzuri. Kwa hivyo watu muhimu kuwa na tahadhari, atahdhiru min makri shaitan, kuwa na tahadhari kunako hivi vitimbi vya shetani. Siku zote akitaka kuleta jambo lake la batil huwa Kulipambia likaonekaniwa kwamba lina sura ya haki, yani lafananishwa kwamba hili mbona kama ni haki ama mbona kama ni kheri hii. So utaulizwa, kheri hii hakuiona Mtume na maswahaba zake, umeiona wewe tu? Yani kheri hii ambayo unasema hakuiona Mtume na maswahaba, umeiona wewe tu. Leo hii tunavyoona watu wanakwenda katika makaburi wakiwaona kwamba ni makaburi labda ya watu wema wetu hawa mashekhe wetu, waliyu min awliya illa, wakisema kwamba hadha khair, huyu ni walii, huyu alikuwa ni mtu mwema, kazi aliyofanya ni kubwa, kadha wa kadha. Anaona yeye ni khair, anaona yeye ni haki. Sasa ina maana hii hakuiona Mtume na masahaba, umeiona wewe tu. Hakuiona Mtume na masahaba, umeiona wewe tu khair hii. Kwa hivyo muhimu sana kuwa na tahadhari na haya mambo, hasa hii inakuwa ni vitimbi vya shetani alayhi laana. Na jambo la nne, ama faida ya nne, atahdhiru min albid'i walmuhdathati walau hasuna qasduha fi walau hasuna qasdu fa'iliha, kuwa na tahadhari na mambo ya bid'a, mambo ya uzushi yote, hata kama huyo anayeifanya ama hata kama kutakuwa na nia nzuri, hata kama kutakuwa na nia nzuri, usiseme tu nia yangu ni nzuri, la, lazima kuwe na mutabaa. Unafanya jambo la ibada katika dini, wewe unasema ni ibada, hadha ibada, hii ni ibada bana, tunafanya labda hii ni ibada, tunakwenda kutawassal kupitia maiti, hii ni ibada, ama tunakwenda kutawassal kupitia makaburi, naam, hii ni ibada. Sasa nia yangu ni nzuri, mimi simwabudu huyu maiti, mimi simwabudu huyu, lakini mimi nataka kujikurubisha kwa Allah kupitia huyu. Sasa swali tu, vipi hii mafundisho ya nani aliyokufundisha hivi? Kwani dini inaenda kwa matamanio ya nafsi? Yani kwamba hii nafsi yako inaona ni jambo zuri hili, ama mimi kwani kuna shida gani? Kwani kuna ubaya gani? Dini haiendeshwi hivyo ndugu zangu katika imani. Dini inaendeshwa na kanuni, hasa tukija katika masala ya ibada. Alibadati tawqifiyya, ibada ni kitu tawqif, yani kimewekwa na sheria, qala Allah wa qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wala sio eti mbona, kwani kuna shida gani? Kwani kuna ubaya gani? Mbona tunafanya kwani kama walivyofanya hawa waliokuwa kabla yetu sisi, anza kutengeneza mapicha masanamu ya watu wao wema na kuanza mpaka ikapelekea mahali kuanza kuwaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, faida ya tano, anna hadhihi wasailu ila shirki fayajibu alhadhru minha. Hii njia hii ya watu kuanza kuwatukuza mpaka wakatengenezea picha zao, kama leo tunaona kuna picha ipo ya Abdul Qadir Jilani, waliyadhu billah. Ndugu zangu, watu wamefanya mengi kupitia hii picha tu hii ya Abdul Qadir Jilani ipo. Kuna watu leo hawajui hata ni picha yake kweli ama si ya kwake kweli, lakini akishasikia hii ni picha ya Abdul Qadir Jilani, subhanallah, mtu anaona sasa kama vile ameshika sijui kitu gani. Hii ndio picha ya Abdul Qadir, watu wakibusu, wakishika, wakijipaka na wakijipangusa usoni, picha ya Abdul Qadir. Sasa picha inakusaidia nini wewe? Alikuwa ni mtu mwema huyu, ana baraka. Sasa picha, waliyadhu billah. Hii ni njia ambayo inawapelekea watu katika shirki. Fayajibu alhadhru minha, ni wajib kuwa na tahadhari na mambo kama haya. Faida ya sita, maarifatu qadri wujudi alilmi wa madarrati faqadihi, umuhimu wa kiasi cha kupatikana kwa elimu, yani umuhimu kiasi cha kupatikana kwa elimu, wa madarrati faqadihi, na madhara yanayopatikana baada ya ilmu kuondoka. Hawa watu hawa ambao walianza kwa kutengeneza masanamu, hawa watu ambao walianza kutengeneza masanamu kwa kisingizio eti kwamba hawa ni watu wema, tengenezeni masanamu yao muyaweke mfano wa sura zao ili muwe tu munaenda kuwaona. Hapo walikuwa hawaabudu, walikuwa bado hawajaanza kuabudu. Mpaka sasa wale watu walipoondoka, bimaana yule mwenye alikuwa na ilmu ya kujua kwamba haya yalikuwa si miungu, hii ilikuwa si miungu, ile ilmu ikapotea, ile ilmu ikapotea, kama anavyosema Ibn Abbas, hatta idha halaka ulaika wa nusiya alilmu ubidat.
Nusiya alilm, yani ilmu iliposahaulika, ay zalat alma'rifa, maarifa ilipoondoka, wa ghalaba aljuhalu, ujinga ukaenea, alladhina la yumayizuna baina ash-shirki wat-tauhid, ujinga ambao ama wajinga ambao ujinga ambao ulienea, ujinga ambao ulikuwa hauwezi kutofautisha ama kupambanua baina ya shirki na tauhid, watu wakaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ubaya huu wa mtu kukaa tu hivi hivi kuwa mjinga, yani kubakia kuwa mjinga tu hivi hivi, hajui dini yake, hataki kujifunza, yani hajui dini yake, yani mjinga, ni jahil, hajui dini yake, pia vile vile hataki kujifunza. Huu ni ubaya zaidi. Natakikana mtu ambaye hajui chochote katika dini yake, hukumu yake ajifunze, asome, kae darasani aweze kujifunza tena ilmu iliyokuwa sahihi. Mwanzo kabisa ikiwa ni ilmu hii ya tauhid, at-tauhidu awalan, tauhidi mwanzo. Hapa ndipo utakapoweza kutengeneza Uislamu wako ukawa ni mzuri, ukaweza kuifahamu tauhid, ukawa na ile atamayuz, ukawa na ile upambanuzi wa kuweza kupambanua baina shirki wa tauhid, baina ya shirki na tauhid, ukawa na upambanuzi wa hali kama hiyo. Sio kukaa tu hivi hujui chochote wewe katika dini, wewe ni jahil, yani hujui chochote. Hata ukiambiwa bana hii ni shirki, unasema ah, kwani kuna ubaya gani? Haya ni maneno ya kijahil. Yani pindi ambapo mtu anakuja anakwambia bana hiki unachokifanya hakifai, ama hadha bid'a, ama hadha shirk, alafu anasema ah, kwani kuna ubaya gani? Haya ni maneno ya kijahili, haya ni maneno ya wajinga, haya kijinga, haya ndo anasema hivi. Bali mtu ambaye anafahamu, ako anaufahamu, akiambiwa hiki kitu hakifai ama kinafaa, basi majibu yanakuwa ni hatu burhanakum, lete hujja, lete dalili, hiki kitu kinafaa vipi, kinafaa, lete dalili, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Na wala si kusema kwani kuna ubaya gani, wala hakuna katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yanapokuja ama unapoambiwa hiki kitu hakifai, hii ni shirki, unamshirikisha Allah, alafu unaishia kuhoji, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna shida gani? Si ibada hii? Haya ni maneno ya kijinga, haya ni maneno ya wajinga, haya maneno ya kijahili. Bali katika dini tunasema hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete hujja, lete dalili, wapi hii imekatazwa ama wapi hii ibada, lete dalili. Ndivyo katika dini inavyotakana tuwe na hali kama hii. Barakallahu fikum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Haya, faida ya saba, anasema al-Allama al-Fawzan anna sababa faqdi al-ilmi huwa mautu al-ulama, sababu ya ilmu kukosekaniwa ama sababu ya ilmu kukosekana na kupotea ni vifo vya ulama. Naam, na hili kweli kabisa na tunashuhudia, na haya ikiwa ni maneno ya ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ilmu hii Allah subhanahu wa ta'ala hatoipoteza kwa watu kwa kuchukua ama kwa kuinyakua tu, yani mtu alikuwa ni alim alafu ghafla anaamka ni jahil. La, ilmu hii Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua kwa kuwafisha wale wenye elimu, kuwafisha wale wanazuoni waliokuwa na ilmu. Pindi wanapokufa, tukisikia wanazuoni wanakufa, basi tufahamu Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuichukua ilmu yake. Thamina, faida ya nane, atahdhiru min at-taqlid, kuwa na tahadhari kunako kuiga mambo kiupofu upofu. At-taqlid, kuiga mambo alafu unaiga kiupofu upofu, yani wewe umekuta tu watu wanafanya na wewe umeanza kufanya. Huku ni uigaji wa kiupofu upofu. Hujui kama ni la khairi, hujui kama ni la shari, hujui kama ni bid'a, hujui kama ni shirk. Wewe umekuta tu watu wanafanya, ima ni baba zako, mababu huko, na wewe umekuta tu wanafanya na wewe umeshaanza kufanya tayari, unaiga tu wanafanya. Uigaji wa kiupofu upofu ni jambo ambalo halifai. Mpaka kitu uwe na uhakika nacho. Umekuta watu wanafanya, naam, uko na uhakika hiki kinachofanyika ni cha sawa, fanya. Hauna uhakika basi wacha. Da ma yaribuk ila ma la yaribuk, acha yale yanayokupa shaka, fanya yale ambayo hauna mashaka nayo. Lakini umeona jambo lina shaka kokote, umeona mbona watu wengi wanafanya, mbona kadha wa kadha. La, Waislamu hawatakikani wawe na uigaji wa kuiga mambo kiupofu upofu. Wa annahu qad yaulu bi ahlihi ila almuruqi min alislam, kwa sababu kuigaiga mambo kiupofu upofu inakuwa ni sababu ya Kuwapelekea watu kutoka katika Uislamu, kutoka katika tena. Unakuta mtu subhanallah, ukuta mtu anaiga kitu anafanya, mathalan jambo hili la kufanya matambiko. Hii ni mila, watu wanasema tumeweka mila, kila baada ya muda fulani wana mizimu yao wanakwenda kuitambikia huko, wanakwenda kuichinjia. Katika baadhi ya familia ama katika baadhi ya koo, makabila ya watu wanafanya hii. Sasa kuna watu wanakwenda wanaiga kiupofu upofu, wanaiga tu, wamekuta na wenyewe wanaiga tu, hawataki kujua kwamba hii ni haki ama hii ni batil, wao wanaiga tu, jambo ambalo linawapelekea katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kama kitendo cha kuchinja, kuna watu wanachinjia mizimu huko, kuna watu sio wanachinjia kadha wa kadha. Jambo hili la kuchinja ni ibada, wasarfuha li ghairi llahi shirkun, na ibada hii kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Sasa ukawakuta watu wanafanya hivyo bila wewe kutaka kujua hii ni haki ama ni batili, ukaiga tu, jambo ambalo linakupelekea wewe kumshirikisha Allah, tena shirki kubwa. Kama tunavyofahamu, mtu akifanya shirki kubwa, mtu akifanya shirki kubwa, shirki kubwa inakuwa ni sababu ya kumtoa yeye katika Uislamu kabisa, na akifa anakufa si Muislamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana khair, atakaa motoni milele, wala hakuna msaada atakaopata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akifa anakufa ni mushrik, anakaa motoni milele. Sasa mtu unakuta anafanya haya mambo pengine hana ilmu, na hii ni miongoni mwa madhara ya mtu kutokusoma dini yake. Hana ilmu, hajui hadha haqun wala hadha batil, hajui hii ni shirki, hajui hii ni tauhid, hajui hii ni bid'a, hajui hii ni sunna, hajui. Yani yeye kwa kuwa amekuta tu watu wanafanya na yeye bismillah, na yeye ameshaingia anafanya. Sasa ni jambo ambalo Muislamu hafai kuwa nalo, ni jambo ambalo hafai Muislamu kuwa nalo. Naam, tutaishia hapa kwa siku ya leo. Kesho biidhnillahi taala tutaendelea na athar nyinginezo ambazo athari hizo ameziweka hapa Al-Allama Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Naam, tupo katika kitabu Al-Mulakhasu fi Sharh Kitab At-Tauhid cha Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, ambapo amefanya sharhi hapa Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah. Na tulikuwa katika mlango unaosema babu ma jaa anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira khaira aljaza fi hadhihi dunya wal akhirah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.